Warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru kwa kualikwa mara ya pili kuja hapa kuja kuzungumza kuhusu historia ya Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Nimefika, nimemkuta Sheikh Mwenye Kombo anazungumza kuhusu takwimu za Waislamu, na wakati mwingine ukizisikiliza zinaweza zikakukatisha tamaa, lakini nimefarajika kuwa Waislamu wanahangaika katika kutaka kujua kwa nini na tufanye nini ili tusonge mbele. Hili swali la takwimu za Waislamu ni swali nyeti sana katika Afrika, katika nchi mbili, Nigeria na Tanzania. Kuna kitu sijui kama mnakijua, na shida ya mambo haya ni ile kupata ushahidi ambao umekamilika. Watu wanasema takwimu za mwisho kuweka ile religious distribution ilikuwa ni ile sensa ya mwaka 1967. Kuna habari wanasema watu kuwa sensa zilionyesha kuwa Waislamu ni wengi, na kama nilivyotangulia kusema, jambo lolote linalohusu Waislamu hapa nchini kwetu linakuwa jambo nyeti na zito. Ikabidi hizi takwimu zitiwe mkono kuonyesha kuwa Waislamu si wengi. Hii ni mwaka 1967. Mimi baada ya kuandika kitabu cha Abu Sykes katoka mwaka 1998, hii ndiyo ilikuwa toleo la kwanza. Kitabu hiki kilitibua vumbi, kwa sababu bila kuumba maneno nilikuwa nimesema kuwa Waislamu ndio walikuwa mstari wa mbele katika kupigania uhuru wa Tanganyika, na jambo hili kwa kawaida linawataabisha watu wengi ambao si Waislamu. Hawapendi kusikia lolote ambalo litanyanyua haiba na sifa za Uislamu. Sasa kitabu kikaingia kwenye Cambridge Journal of African History. Hii ni jarida maarufu duniani, na si kama najipigia tarumbeta mwenyewe, lakini kitabu kikaingia kwenye Cambridge Journal yoyote, basi hiyo kitabu kina kitu ambacho wao hawakijui, kwa sababu siku zote na nyinyi walimu mnajua kuwa elimu ni elimu pale inapoleta jambo ambalo watu hawakuwa wanalijua kabla. Mimi nikaalikwa chuo kikuu cha Iowa, kafanya mdahalo pale, na alhamdulillah mdahalo ulikwenda vizuri sana, kiasi ambacho wenyeji wangu hawakufurahi, kwa sababu jana yake walinichukua kwenye chakula cha jioni. Katika mazungumzo, mmoja akasema, sisi wa Amerika bwana, hawezi mtu kutoka huko anakotoka akaja nchini kwetu hapa akaanza kusifia Uislamu. Mimi nikajua salamu zile ni zangu mimi, lakini mimi sikwenda Amerika kwenda kusifia Uislamu. Wao wameniita idara ya African History kutaka kusikia na kuniona na kuniuliza yale ambayo wao walikuwa wanafikia.
Mdahalo umekwenda vizuri, hawakufurahi kwa sababu ningelitoka pale kichwa changu kiko juu, na wao walitaka nitoke pale kichwa changu chini. Na hawa ni wataalamu, ni walimu, ni profesa wa African history. Kwa hiyo kama bado dakika 10 kuisha presentation yangu, sasa ndio maswali na majibu, likaja swali la wingi au uchache wa Waislamu, kwa sababu sehemu ya tatu ya kitabu hiki mimi nimeita Conspiracy Against Islam, na hapo ndio kitabu chenyewe sasa. Na wallahi Mwenyezi Mungu na shani yake, siku zote tamshukuru mzee Waikela. Sehemu ya tatu yote nimeandika kwa msaada wa mzee Bilali Rehani Waikela, ananieleza kwa nini ilibidi Waislamu wazuiwe kujenga chuo kikuu na kwa nini ilikuwa lazima East African Muslim Welfare Society waliokuwa wanajenga chuo kikuu ifutwe na kwa nini ilikuwa BAKWATA ije. Na tulifanya mazungumzo mara mbili. Mara kwanza alinihadithia upande wake kama mwanasiasa, mwasisi wa TANU. Ya pili akaniita sasa kunieleza habari nafasi ya Waislamu na iliyotokea mpaka kile chuo kikuu ambacho kwa tujenge hakikujengwa. Sasa muulizaji pale Iowa University akasema kuwa nyinyi Waislamu, sisi tuna takwimu hapa za CIA za dunia nzima, kuwa nyinyi mko pungufu, ni minority in Tanzania. Basi mimi ile swali limekuja, mimi ninazo takwimu vile vile, na nikafikiri mimi nikitoa takwimu na wao watanipa takwimu, na takwimu zangu bila shaka ni za zamani, wao takwimu zao ni za sasa. Na mimi nani Mohamed Said nisimame nianze kuzibishia takwimu za CIA, sifa zao dunia nzima wanazijua. Basi wallahi mimi nimekaa pale kama nimemwagiwa maji, lakini nikawa naomba dua, naomba Mwenyezi Mungu, kama kuna siku mimi nahitaji msaada wako, unitoe hapa na kichwa changu juu, naomba unipe jibu hili. Nimesimama kama hivi, basi wallahi, na hapa nimesimama, Mwenyezi Mungu mpenzi, Mwenyezi Mungu anaomba na anatoa. Hata siku moja mimi hili halikupata kunijia mimi. Nikamwambia pale anasimama Professor James Giblin, mkuu wa idara ya historia ya chuo kikuu cha Iowa, na yeye ndio alinialika mimi na kuhakikisha kuwa mimi nakwenda kwenye ule mkutano. Alikuja mwenyewe mpaka Dar es Salaam, nilipomwambia kuwa ninapata shida ya visa, nimekwenda kuomba visa, wakaniambia subiri, wewe visa yako inahitaji further whatever. Na sababu yenyewe ilikuwa nilikuwa nimeingia Iran. Kwa hiyo wao ukiingia Iran tu tayari ushapata jina jingine. Nikasema hebu niambieni, katika dunia hii, na nyinyi ni walimu wa historia, ni nchi gani ambayo imevamiwa na wavamizi wakawaweka watu wake katika utumwa? Ukoloni ni utumwa. Halafu badala ya wenye nchi, nikisema wenye nchi na maana wale ambao ni majority, kusimama na silaha kupigana, wakawaachia wasiokuwa na nchi minority kusimama kupigana. Niambieni. Kaambia yule pale Professor James Giblin, yeye kaandika kitabu cha vita vya Majimaji, anajua historia ya vita vya Majimaji. Kuna kaburi Mahenge Songea, wamezikwa majemadari wa Kiislamu 62 kama hivi. Hawa ndio walisimama kuongoza majeshi Asia dhidi ya ukoloni wa Kijerumani.